Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia pumzi tukazungumza hapa sasa hivi. Tunakutana hapa. Ni kweli kesho tunacheza na Simba, ni mechi ambayo ina umuhimu wake. Kwa hiyo kifupi ni kwamba maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Simba na sisi tumejiandaa vizuri kushindana nao na kupambana nao. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza mechi nzuri kama hiyo yamekamilika. Alhamdulillah, mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Vijana wako vizuri na leo wameamka vizuri. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Mungu bado yuko nasi na kikubwa ni kuzidi kuwaombea kwamba leo siku ipite wakapumzike, washinde vizuri, wapumzike vizuri ili kesho nayo waende wakatimize wajibu wao.
Coach, umekuwa ukipata matokeo zaidi ugenini, lakini katika uwanja huu pia kama kuna changamoto hivi, mara nyingi unakuwa unapata challenge ya kupata matokeo either sare au kupoteza kabisa. Pia Simba pia hamkuwahi kupata matokeo ingawa ni kocha mpya ile kocha.
Ndio.
Ni mechi ya namna gani kwako na maandalizi kwa ujumla kikosi chako kuhakikisha unapata walau points moja au tatu kwenye mechi ya Simba?
Nafikiri kwanza labda ungerekebisha swali lako. Unasema hatupati matokeo na mchezo wa mpira una matokeo matatu. Hayo yote hata moja tulipata. Basi tutakuwa mechi haijachezwa. Sawa.
Coach, tunajua na wa Tanzania wangetamani kujua hali ya Saleh Karabaka atatumika kwenye mchezo wa kesho, na je, hali ya mchezaji Pius Charles Mswita ikoje? Kwa sababu kwenye mechi iliyopita hakutumika kwenye kikosi chako.
Ndio.
Tanzania wangetamani kujua.
Sawa sawa. Ukweli ni kwamba wachezaji wale ambao kwa majeruhi wako vizuri na wanaendelea vizuri. Karabaka ni mchezaji wa Namungo akitokea Simba. Kwa hiyo haya mambo mengine tunaachia kwenye technical na administration. Tuzungumze mchezo wetu wa kesho utakuwaje. Kikubwa ni kwamba mchezo wetu wa kesho ni mechi ambayo ina mahitaji tofauti lakini yanayofanana. Sisi tunahitaji alama na wenzetu pia wanahitaji alama. Kwa hiyo naamini kama itakuwa ni mechi yenye ushindani, lakini yote kwa yote ni kwamba tuombeane heri ili kesho kila mmoja akatimize wajibu wake. Naam.
Simba kutoondoka na alama tatu katika mechi tatu hapa inaweza ikawa ni sehemu ya kuanzia kwa confidence nyinyi kama Namungo.
Rudia swali lako.
Simba hii inaweza ikawa ni sehemu ya kuanzia kwa
Labda niseme kitu kimoja, nimeshakizungumza mapema. Kwanza kuna moja ya kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Sisi tunaheshimu Simba kama ze Simba, lakini sisi kama sisi tumejiandaa vizuri kushindana na Simba. Hilo ndilo kubwa. Lakini tukija kwenye swali lako, kwa kutokana na matokeo yaliyopita, mimi siku zote huwa naamini kilichopita kimepita, japokuwa kina mantiki yake. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tuna focus kucheza na Simba kesho, kwamba tukapambane na mwisho yote tupate matokeo yaliyokuwa mazuri. Hilo ndilo kubwa. Namba.
Naam, kocha. Kwa kuweka sawa swali la awali.
Ndio.
Alama 8 tu kwenye uwanja Namungo amepata.
Ndio. Ndio.
Tofauti na 13 kwa
Ndio.
Hiyo ni tofauti kubwa sana na Simba ambayo kwenye uwanja wa nyumbani anapata alama nyingi.
Ndio.
Kwa nyinyi unatengeneza vipi ili lisijitokeze kwenye mechi ya kesho?
Kubwa ambacho nimekitengeneza kwa wachezaji wangu kwanza ni kujua tunacheza na nani na game plan yetu ni nini. Na mikakati yetu ni nini kucheza na timu kama hiyo. Hilo tu. Au mengine ni ya kiufundi zaidi. Yameisha?
Yameisha coach, unaweza kuongelea.
Okay, niwashukuru sana.
Au labda kama una salamu kwa mashabiki wa
Ni kwamba kuna mechi nzuri kesho, kuna mechi ya kupambana kweli kweli. Ni mechi ambayo tunahitaji matokeo kutokana na position tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo vijana wako vizuri, wamejiandaa vizuri, tunajua wanacheza na timu ya aina gani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wapenzi, wanamungo, wanachama, hata wale wapenda soka tuwaalike tu kesho waje waangalie soka. Vijana wako vizuri kupambana kisha kwamba wanaitetea Namungo. Hilo jambo niliseme tu kwa kuwa kwamba tumejiandaa vizuri kucheza na timu ambayo ni nzuri yenye kuongoza ligi au ambao wako kwenye uongozi wa ligi. Kwa hiyo tunaijua mechi ya kesho ina uzito kiasi gani. Kwa hiyo kubwa ni kwamba Sisi tumejiandaa vilivyo kucheza na timu ambayo iko vizuri na inapambana. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kupambana katika mchezo wa kesho. Asalamu alaikum, mbarikiwe sana.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya wachezaji wenzangu kwa kutupa afya njema na utimamu wa mwili. Tumekuwa na kipindi kizuri sana kujiandaa kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba. Kwa upande wetu sisi wachezaji tumeandaliwa vizuri pamoja na benchi la ufundi. Wao wameshatimiza wajibu wao kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho. Sisi kwa upande wetu tumeyapokea maelekezo na mafunzo mazuri kuelekea katika mchezo wa kesho, na imani yangu kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo ya ushindi.
Kwa kutazama msimamo mpya, umekaa nyingi sana sana, na jana baada ya kupata alama moja wamepanda juu sasa.
Sisi kwa upande wetu wachezaji tuna malengo yetu. Malengo mojawapo tulilalo ni mechi ya kesho pia kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, kwa sababu sisi malengo yetu kama wachezaji au kama klabu ni kumaliza katika nafasi za juu. Msimamo tunauona namna ambavyo unavyoenda, lakini kwetu sisi tunaangalia zaidi mechi zetu, hatuangalii mechi za wapinzani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi zetu, ikiwepo mechi ya kesho. Na waheshimu Simba. Simba ni timu nzuri, wametoka kushinda na sisi tumetoka kushinda. Kwa hiyo maandalizi na maelekezo kwa mwalimu wetu kuelekea katika mchezo wa kesho yametimia, kuhakikisha kwamba sisi tumeyatimiza yale ambayo walimu wetu wametuelekeza.
Yes, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao umecheza muda mrefu pia kwenye soka la Tanzania. Cheza kwa kote huko umeshakutana na Simba mara kadhaa. Simba ambayo umekutana nayo ni Simba namna gani tofauti na Simba ile ambayo umekutana nayo?
Kama ambavyo nimeshalijibu swali kwamba sisi tunajiandaa kulingana na timu tunayokutana nayo. Ni kweli nimekuwa na misimu mingi na nimekutana na Simba ya walimu tofauti tofauti. Kwa hiyo walimu wetu wamefanya kazi yao kuhakikisha kwamba wametuandaa vyema kulingana na Simba ya sasa jinsi ilivyo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeyapokea maelekezo na kuyazingatia kuhakikisha kwamba tunayatimiza kesho katika mechi yetu dhidi ya Simba.
Kwa mashabiki wapenzi wa Namungo wakati wa Ruangwa.
Siku zote nawashukuru sana washabiki wetu na wapenzi wa Ruangwa na wale ambao wako nje ya Ruangwa kwa sapoti yao kubwa ambao wanaifanya juu ya timu yetu Namungo. Mimi niwaombe tu kwanza watuombee dua tuamke salama kuhakikisha kwamba afya zetu zinakuwa njema, lakini pia wawe na imani na sisi katika mchezo wa kesho kwamba ni mchezo utakuwa ni mzuri, mchezo wa ushindani, lakini yote kwa yote sisi wachezaji wao tumejiandaa kuwapa furaha ya ushindi dhidi ya Simba mchezo wa kesho.